Mawasiliano, kitu kikubwa ambacho tunatakiwa pia tukizingatie ni kutumia ujumbe ulio wazi ambao unaendana na umri wa mtoto mwenyewe, na tusitumie lugha ya matusi wala tusitumie maneno ambayo yanaweza yakawa sentensi tata kwa watoto. Twende tu direct. Kama ujumbe ni mfupi, uwe ni mfupi na uwe unaeleweka. Na kitu kingine ni maoni. Kwenye maoni jamani, tusiache kuwasikiliza watoto wetu. Hata linapokuja kwenye mambo fulani fulani kwenye familia, tusikie kutoka kwao. Wao wana maoni yapi? Maamuzi yao ni wapi? Tuwape nafasi. Kwa sababu tukiwapa hiyo nafasi ndio tunawatengeneza wababa wazuri wa baadaye, wamama wazuri wa baadaye, na taifa imara la kesho. Na wengine ni viongozi. Kwa hiyo tuwape watoto nafasi. Lakini pia mzazi ukiwa na kwenye nafasi pia kutoa maoni, toa maoni yako na umwambie mtoto wako fanya hiki na hiki kwa sababu hii. Usimwambie tu fanya hii, umemaliza. Hiyo itakuwa haipendezi. Na kitu kingine pia ni tukumbuke kuondoa vizuizi vya mawasiliano. Tunapowasiliana na watoto, mtoto anapokujia, una jambo lako ulikuwa labda unalifanya, acha kulifanya, msikilize mtoto. Usiweke ukuta, usimwekee mtoto wako vizuizi linapokuja swala la mawasiliano, kwa sababu ukimwekea vizuizi ataenda kwa mtu mwingine, na akienda kwa mtu mwingine yule mtoto atajihisi mimi huwa mama au baba ananidharau, mama huwa hanisikilizi. Yule mtoto atajihisi kwamba mahitaji yake hayatimizwi kwenye familia. Yeye anapuuzwa. Na tukianza kupuuza mahitaji ya watoto ndio tunapata wale watoto wanaokimbilia mtaani. Unakuta mtoto kwao anapata mahitaji yote, kuna chakula, kuna mavazi, kuna kila kitu, lakini anaamua kukimbia nyumbani, anaenda kuishi mtaani. Kwa sababu gani? Mahitaji yake ya kihisia yamepuuzwa. Hizo ndo baadhi ya vipengele vya mawasiliano, lakini pia tuangalie kuna umuhimu gani wa kufanya mawasiliano yenye ufanisi na watoto wetu. Tukiwasiliana vyema na watoto tunapata faida gani? Moja kabisa ni kufikia maelewano.
Okay.
Tulirudia tukasema hivi, mawasiliano ni kila kitu kwenye maisha. Mtoto anapofanya mambo ambayo hayafai, tunawasiliana naye, tunamrudisha kwenye mstari unaofaa. Mambo yanapoenda pale ambapo hayakupangwa, tunaweza tukaweka mikakati ili mtoto arudi kwenye hali nzuri au hali ambayo tulitarajia kama wanafamilia. Kwa hiyo kupitia mawasiliano tunaweza tukafikia maelewano, tukaweka mikakati ya kutatua labda kama ni tatizo la kinidhamu kwa mtoto, kama anafeli shuleni, tukaweka mikakati ya kuweza kumsaidia huyu mtoto aweze kufaulu. Lakini tukumbuke kwamba kwa sababu ni mawasiliano baina ya mzazi au mlezi na mtoto, na mtoto anashirikishwa kwenye swala zima, maelewano yanayofikiwa yanakuwa ni ya jumla. Hata yule mtoto anakuwa ameshirikishwa na ametoa maoni yake, ametoa maamuzi yake, kwa hiyo jambo linatendeka. Yaani kiuhalisia tukimwambia mtu fanya hiki, hujamshirikisha, uwezekano wa kufanya unakuwa ni mdogo. Lakini ukimshirikisha, mtoto wangu naona tufanye nini kwenye hili ili uweze kufaulu shuleni. Yeye akatoa maoni akasema, mimi naona kwa sababu shuleni nasomaga kidogo tu, nikirudi nyumbani ndio nafanya homework muda mrefu. Yule mtoto ameshiriki. Kwa hiyo uwezekano hata wa kutenda unakuwa mkubwa kwa sababu ameshirikishwa. Lakini umuhimu mwingine ni kutatua matatizo. Matatizo ni mengi jamani, hata kwa watoto. Matatizo yako mengi, lakini tukiwasiliana hakuna kitu ambacho ni kigumu mbele ya mawasiliano. Tukiwasiliana tunaweka mambo yote sawa, tunaenda sambamba. Kama mtoto alikuwa haeleweki, alikuwa na nidhamu mbovu, kulikuwa na migogoro, tukiwasiliana tunatatua.